Tupo katika wakati wa uchaguzi, majukumu ni mengi sana ya rais, lakini ameona katika majukumu yake mengine ayapunguze kwa wakati huu na kuweza kukubali kuhudhuria pale. Kwa hiyo ni jambo zuri na linapaswa kupongezwa kwa kiongozi wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi ambaye anaonesha yeye ni rais wa watu wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila.
Yeah.
Ukiwa kiongozi kubali kutukanwa, sababu wewe ni kiongozi, na ukiwa kiongozi si kila maoni yatakayokuja yaje ya kukupendeza wewe, mengine yatakuja ya kukukataa. Ukiwa kiongozi kuna watu watatu unawaongoza, kuna wanaokukubali, kuna wasiokukubali na kuna ambao hawajui kinachoendelea. Yaani wapo tukimuuliza yeye vipi kuhusu IPM? Bwana nini, hebu niache bwana. Yaani hajui kinachoendelea. Alafu kuna watu wanakupenda, yani wewe kuna watu waambii kitu kuhusu IPM. Alafu kuna watu wanakuchukia vibaya sana na hujafanya chochote. Sasa kama kiongozi lazima ukubali hivi.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tuliona mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa alifanikiwa kuzindua hema kubwa sana pale Kawe Tanganyika Packers, sehemu ambayo anafanya huduma yake, na mgeni rasmi wa uzinduzi wa hema alikuwa ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini hatujaona Prophet IPM kupewa mwaliko kushiriki uzinduzi wa hema. Labda kulikoni mtumishi?
Sasa nafikiri tunajua watumishi tuko wengi, hatuwezi wote kufika pale, lakini tuna majukumu mbalimbali ya kihuduma. Ni sawasawa mimi hapa niseme wanaume wote wangekuja hapa ningewaweka wapi?
Ni kweli.
Hao waliokuja tu wamenitesa kweli kweli, yani kuwahendo, unajua ni wanaume watu wazima. Kwa hiyo sidhani kama watumishi wote tukienda pale pangeweza kutosha. Lakini wengine tulifuatilia mtandaoni. Amefanya kitu kizuri, kitu kikubwa. Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer, nampongeza bila chuki.
Okay.
Kwa sababu mtu akifanya kitu kizuri unampongeza. Unajua huwezi kufanikiwa kwa kuchukia waliofanikiwa.
Yeah.
Lakini pia huwezi kujipendekeza ukafikia ndoto zako. Kwa hiyo sisi tunapongeza kwa kile ambacho amekifanya. Hongera zake pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Tanzania kwa kuweza kuthubutu kukubali wito wa kuja katika uzinduzi ule. Sio jambo jepesi, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya kuonesha kwamba yeye sio rais wa kidini. Hana misimamo ya kidini. Anaweza akawa na dini, lakini linapokuja swala la kiuongozi anasimama kama kiongozi. Kwa hilo nimpongeze sana. Ukiacha tupo katika wakati wa uchaguzi, majukumu ni mengi sana ya rais, lakini ameona katika majukumu yake mengine ayapunguze kwa wakati huu na kuweza kukubali kuhudhuria pale. Kwa hiyo ni jambo zuri na linapaswa kupongezwa kwa kiongozi wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi ambaye anaonesha yeye ni rais wa watu wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila.
Yeah.
So ni jambo zuri, lakini pia nimpongeze Apostle Boniface Mwamposa kwa kukubaliwa na rais kwenda kwenye kanisa lake.
Na sio kitu rahisi.
Sio jambo jepesi kaka. Unajua rais anapokwenda sehemu yani kama hapa kwangu hawezi kuja, yani hapa kwangu hawezi kuja kwanza kwa sababu kuna mlango mmoja. Kwa hiyo Mungu atupe neema na sisi tumejifunza kitu kikubwa, watu wengi wamehudhuria, umati wa watu. Basi ni jambo zuri la kipekee. Mungu ambariki na ampe maisha marefu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia yeye aliyeandaa hiyo event na kufungua hema takatifu kwa ajili ya watu kuweza kuabudu pale.
Okay. Unavyoona sasa, ukipita kwenye mitandao tunaona baadhi ya watu wanamshambulia sana mtumishi wa Mungu Mwamposa kumwalika Mheshimiwa Rais kwenye uzinduzi wa hema yake. Hii inaleta picha gani Mwamposa kushambuliwa?
Sasa kaka, unajua ukishakuwa mkubwa kushambuliwa ni kawaida.
Kwa sababu mwingine ukimwangalia anamshambulia kwa sababu zipi hana. Ukishakuwa mkubwa, kwanza kubali kila mtu ataongea kwa ajili yako. Kule TikTok kuna watu wamefungua akaunti za kupitia jina langu, wanawala watu hela kule, wanasema wao ni Freemason, wanachukua video zangu wanaweka chata zao zile za Freemason. Watu wanarusha hela bwana, 50,000 wanarusha, 100,000 wanarusha, 200,000. Sasa nikaongea na watu wangu wa media ili wazifungie zile akaunti. Walijaribu miezi miwili lakini walichemka, kwa sababu akaunti ziko 500, kama 500 hivi, unaona, ambazo wanatumia hizo video zangu, wanatumia voice zangu, my videos, they use my videos, my voice, you see, my name, hivyo.
Du.
Sasa inakuwa ni ngumu. Ukishakuwa hivyo, ukipanda juu lazima ukubali kwamba kuna watu wanatumia jina lako, wanatumia sauti yako kutaka kwa manufaa yao wao binafsi. Kwa hiyo kama kuna watu wanampinga, lazima akubali yeye ni mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja atataka mwingine anaongea sio kwamba anampinga, anataka apate viewers kwenye akaunti yake. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Okay.
Yes.
Huduma ya Mwamposa unaionaje kwa ujumla?
Iko sawa.
Okay.
Iko sawa, iko nzuri. Nimeona Pastor Tony pale alitia neno kwamba anamwomba Mheshimiwa Rais ikiwezekana eneo lile lipatiwe kanisa. Basi siku moja tuje tuone ligorofa likubwa pale la kimataifa kama ambalo anaporomosha nani? Apostle Mwingira pale Mwenge.
Okay. Ah, ya.
Simuona lile balaa lile, unaweza ukafikia uwanja wa Taifa. Tunataka vitu kama hivyo. Mimi huwa napenda kuiga watu ambao wanafanya mambo ya kutisha duniani.
Sawa sawa.
Sipendi uoga katika tunataka, yani tunafikiria mambo makubwa. Kwa hiyo tunataka tuwaone watu wanaofanya mambo makubwa hivyo.
Okay. Uliona namna Mange Kimambi alivyokuwa anazungumza akimponda Mwamposa. Nadhani uliona Mange Kimambi alizungumza vitu vingi sana kuhusu Mwamposa. Labda unavyokuwa unamuona Mange Kimambi akizungumza clip mbalimbali akimtusi rais wetu na kutusi baadhi ya viongozi wengine, unapata picha gani?
Hiyo sijaiona. Sijaiona kwa sababu kuna watu nawafuatilia sana, kuna watu wafuatilii sana. Na nilichokuja kugundua kwenye mitandao ya kijamii, unapoingia kwenye Instagram kuna vitu vinatokea vingi, ndio unavyoviangalia wewe. Ukiingia kwenye Instagram wakuta wadada wengi wako hawana, wana chupi tu, maana yake ndio unavyoviangaliaga. Ukiingia Instagram, ndugu mwandishi wa habari, wakuta kuna magari mengi, ndio vitu na unaangalia.
Okay.
Kwa hiyo mimi siingiagi mtandaoni kumfungua kila mtu, huyu sijui kasema nini. Hapana. Nafungua tu Instagram, nikiingia naangalia nilichokiposti, watu wamekipokeaje, watu wangapi wameangalia, na wahubiri ambao nawafuatilia, angalia wamesema nini, labda media kubwa kama PTV Tanzania imezungumza nini, imerusha nini, na media nyingine ambazo nazifuatilia kuona nini kinachoendelea duniani. Lakini sio kila mtu labda huyu amesema nini. Hapana.
Okay.
Yes.
Ikitokea umeamka asubuhi ukakuta na picha kwamba Prophet IPM achafua hali ya hewa na hiyo picha imepostiwa na Mange Kimambi.
Unamshukuru Mungu tu, sasa unafanyaje? Unamshukuru Mungu tu. Sababu sasa utafanyaje? Huwezi kukwepa kila kitu. Nilikwambia ukishakuwa na kajina fulani kubali yote.
Okay.
Ukisema kila kitu ndamshtaki, ndaenda mahakamani, no huwezi. Kuna watu wanatukana kwenye comment mle. Mwingine unamfungua kabisa, kaweka namba yake ya simu pale, anauza biashara, yupo Kariakoo, anakutukana.
Huyu
Yaani unaona kabisa hapa mimi napiga tu simu hapa moja tu. Bwana afande, huyu mtu mbona kanitukana mpaka nimeumia. Naombeni nimfungulie kesi. Yaani anakutukana na anapatikana. Yuko Kariakoo kabisa na anaduka.
katulia pale.
Katulia pana namba yake ya simu kaweka pale, na unaweza ukatesti kupiga akapokea. Unasemaje? Ah, nilikuwa nataka Sendrose, tupo Kariakoo mtaa fulani, njoo utanikuta na kupokea. Yaani yupo anapatikana na anakutukana. Sasa utafunga wangapi? Ukiwa kiongozi kubali kutukanwa, sababu wewe ni kiongozi, na ukiwa kiongozi si kila maoni yatakayokuja yaje ya kukupendeza wewe, mengine yatakuja ya kukukataa. Ukiwa kiongozi kuna watu watatu unawaongoza. Kuna wanaokukubali, kuna wasiokukubali na kuna ambao hawajui kinachoendelea.
Yaani wapo tukimuuliza yeye vipi kuhusu IPM? Ah, bwana nini, hebu niache bwana. Yaani hajui kinachoendelea. Alafu kuna watu wanakupenda, yani wewe kuna watu waambii kitu kuhusu IPM. Alafu kuna watu wanakuchukia vibaya sana na hujafanya chochote. Sasa kama kiongozi lazima ukubali hivi.
Neno moja kwa watu ambao hawaamini ama bado hawajafunguliwa kiimani zaidi.
Ni swala la wakati tu. Swala la wakati tu. Kama Watanzania la kwanza wadumishe upendo wao kwa wao. Wasiwe watu wa fitina, kumfanyia mtu fitina, afukuzwe kazi, atolewe kwenye kitengo alichopo, ashushwe.
Moa.
Mshikamano katika taifa, kuwa kitu kimoja, kutopenda taifa kumwaga damu, kutopenda taifa kuingia katika vurugu, kuwa wazalendo katika matendo, wahalifu kuwafichua na kuhakikisha kwamba nchi hii inaenda kwa utulivu na amani, kuwa na usawa, kupenda haki, utu, binadamu, kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha kwamba ndoto zao za maisha zinatimia. Hilo ni muhimu sana.
Shukrani sana.
Asante.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.